Wote watambua Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Wanababati na Wanamanyara, tupungiane mikono mikono kwa mgeni wetu. CCM oye! Hiyo bado. CCM oye! Mama Samia oye! Mgeni wetu katibu mkuu oye! Na ninyi oye! Mpendwa katibu mkuu wetu wa Chama cha Mapinduzi, kaka yetu Daktari Emmanuel Nchimbi pamoja na sekretarieti yako, mpendwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Manyara, baba yangu Toima na timu nzima ya mkoa pamoja na mkuu wetu wa mkoa dada yetu Queen, wapendwa wenye viti wetu wa chama kwenye ngazi zote, wapendwa wabunge wenzangu, madiwani, wananchi wenzangu, naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kutupa nafasi. Sisi sote ni kwa neema yake. Lakini ndugu katibu mkuu, nikushukuru kwa nafasi hii, walau sisi tuseme machache. Mimi sina mengi, yangu ni shukrani kama mbunge wa jimbo hili. Naomba nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, pamoja na timu yake, hususan wewe mtendaji wetu wa chama, katibu mkuu wetu, kwa kuendelea kuongoza taifa letu kwa amani na kwa maendeleo. Tuwapigie makofi viongozi wetu. Ndugu katibu mkuu, sisi wana Manyara, sisi wana jimbo la Babati mjini, tumepokea ziara za viongozi wetu wakuu wa chama pamoja na serikali. Jimbo letu halijawahi kusahaulika. Mheshimiwa Rais amefanya ziara hapa, tunamshukuru sana. Makamu wa Rais amefanya ziara hapa, Waziri Mkuu amefanya ziara hapa, viongozi mawaziri mbalimbali wanafanya ziara kwenye jimbo letu, lakini viongozi wa chama wanafanya ziara katika jimbo letu. Mnapokuja sisi tunafaidika. Wana Manyara, wana Babati, tunapopokea wageni biashara zetu zinachangamka. Uongo kweli? Hata mamalishe wanauza. Tunawashukuru sana, tuwapigie makofi viongozi wetu kuendelea kufanya ziara katika jimbo letu. Kwa ufupi, ndugu katibu mkuu, utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika jimbo letu, binafsi kutoka moyoni niseme ni zaidi ya 98%. Kwenye jimbo hili la Babati mjini, Mheshimiwa Rais na serikali yake na chama chake wametupa fedha nyingi za miradi. Kwa kuwa mkutano huu ni wa kwako Mheshimiwa Katibu Mkuu, na sisi tumekuwa tukiongea na wananchi hawa, ikupendeze mbele yako niseme miradi michache tu mikubwa. Mradi wa kwanza ambao tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais mama yetu na serikali yake, ametupatia shule ya watoto wa kike wasichana wenye vipaji maalum masomo ya science zaidi ya bilioni 3. Shule imekamilika hapo Katanini na wakati huu tunaenda kuanza na watoto wameshadailiwa. Tunashukuru sana, tufikishie hizo shukrani. Lakini kwa upande wa elimu ametujengea sekondari mbili mpya, katujengea shule ya msingi mpya kabisa imekamilika. Na sisi wana Manyara pia sio wachoyo, tukasema hii tunaita Queen Sendiga. Mkuu wetu wa mkoa anafanya kazi na miradi mingi anasimamia. Piga makofi kwa mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa na serikali yake. Lakini ukarabati wa shule mbalimbali unafanyika. Kwa upande wa elimu, mji wa Babati tunaongoza kufaulisha. Piga makofi kwa viongozi wetu na walimu wetu na wazazi pia kwa kazi wanayofanya. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, ametupa fedha nyingi sana. Upande wa afya, Mheshimiwa Katibu Mkuu, miaka hii mitatu ya Dr. Samia Suluhu Hassan ametuboreshea hospitali yetu ya wilaya ya Mrara. Katupatia milioni 500 wodi ya wazazi wanajifungua salama. Katupatia milioni 300 emergency ward imekamilika, kazi inaendelea pale. Sasa hivi serikali ya Mama Samia imetupatia bilioni 1.4, kazi inaendelea kukarabati hospitali yetu ya wilaya. Tupige makofi kwa Mheshimiwa Rais wetu. Vituo vya afya zaidi ya vitatu vimejengwa, Kisigino, Mutuka, Maisaka, Singe, kazi inaendelea. Lakini nyumba za madaktari zinajengwa. Ndugu Katibu Mkuu, kwa upande wa afya, hospitali yetu ya mkoa, nadhani mkuu wa mkoa pia atasemea, zaidi ya bilioni 3 zimeingia, kazi inaendelea. Sisi tumlipe nini Mama Samia kwa kazi kubwa hii ambayo ametufanyia katika jimbo letu? Tupige makofi kwa Mheshimiwa Rais wetu. Lakini ndugu Katibu Mkuu, Mheshimiwa Rais na serikali yake wametupatia bilioni 12 kwa ajili ya mradi wa maji matamu. Wana Maisaka wamepata maji matamu. Kata ya Bagara ilikuwa maji ya chumvi, ilikuwa kilio cha muda mrefu. Mheshimiwa Rais ametupatia leo tunaoga maji matamu wana Babati, maji yasiyokuwa na chumvi. Ndugu zangu, asiyeshukuru kwa dogo hata kubwa afanyeje?
Hawezi kushukuru. Tunashukuru kwa mradi wa maji ambao umetupatia. Kubwa zaidi, Mheshimiwa Rais, mnakumbuka mwaka jana alifanya sherehe za kuuzima Mwenge wa Uhuru katika mji wetu wa Babati. Katujengea uwanja huu wa Tanzanite zaidi ya bilioni 1.6, ndugu katibu mkuu. Na sisi kwenye mkoa wetu sasa tunasubiri Yanga na Simba tuone yupi anafungwa. Simba Yanga. Simba Yanga. Tutaongea siku nyingine, lakini tunamshukuru Mheshimiwa Rais ametujengea uwanja wa kisasa. Kama hilo halitoshi, wametupa fedha BMT wanajenga kituo kizuri kabisa cha kufundisha vipaji vya michezo kwenye mkoa huu wa Manyara. BMT wanatujengea pale uwanja wa Katanini. Mimi na madiwani tumeshawapa eneo, kazi inaendelea, wanatujengea kituo kwa ajili ya kufundisha vijana wetu kwa upande wa michezo. Lakini kama hilo halitoshi, barabara za lami mnaziona Mheshimiwa Katibu Mkuu, mji wetu huu taa zimewaka kote, uongo kweli? Tunaendelea kuweka taa za barabarani. Mama Samia katupa tena kilomita 5 za lami. Mitaro ya kutoa maji yanayotuama kwenye mji huu zaidi ya kilomita 8 katupatia. Lakini kama hilo halitoshi, katupa fedha kwa ajili ya ujenzi wa stendi kuu ya mabasi. Nani kama Mama Samia? Kazi hii inaendelea Mheshimiwa Katibu Mkuu, miradi iko katika upembuzi yakinifu. Lakini kwa kumalizia, hajaacha jeshi letu la polisi. Ndugu Katibu Mkuu, ofisi yetu ya RPC na jeshi letu tumeletewa fedha, ujenzi unaendelea jengo la RPC zaidi ya bilioni 2.3. Hao maaskari pia mimi ni mbunge wao, napaswa kuwasemea. Nimshukuru Mheshimiwa Rais ametupatia na anawajengea askari wetu ili watulinde. Jengo la fire linajengwa, jengo la uhamiaji limeshakamilika. Ndugu zangu, asiyeshukuru kwa kidogo hata kubwa hawezi kushukuru. Hii ni miradi michache tu nimetaja kwa muda mfupi. Sijataja mnada wa Gendi milioni 269 ambao tumeshajengewa na uzio, tunauza ng'ombe wetu vizuri. Samia Babati amefanya kila kitu ndani ya miaka 3. Tupige makofi kwa Mheshimiwa Rais wetu. Nikishukuru chama changu, ni waahidi Babati mjini tumemwelewa mama. Hatuna rais mwingine. Sisi tuko na mama kwa sababu changamoto zilizobaki, kama mtakuwa wa kweli wana Babati, ni mambo mawili tu: ujenzi wa soko kuu kwa sababu limejaa, na jengo la machinga pale tuwajengee. Mengine yote, migogoro ya ardhi, Mheshimiwa DC anafanya kazi yake na serikali yake, mkuu wa mkoa anafanya kazi yake na serikali yake. Mji wa Babati umetulia, maendeleo tumepata. Mwisho, tuwaombee viongozi wetu, wanapitia mengi, wanabeba dhamana ya nchi yetu, wana Babati tuwaombee na kuwalipa ni kwenda kuchagua kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa wenye viti wote wa Chama cha Mapinduzi, lakini madiwani na wabunge mwakani tunamalizia hapo. Vipi? Si Mungu awabariki. Si mnataka kuongea na kiongozi? Mimi ni wa kwenu, tupunga mkono tuagane. CCM oye!